Hatimaye tunasonga mbele na sehemu yetu ya saba katika picha safi kabisa, picha nzuri zaidi hii hapa, My Kids and I, ni kutoka na Super Bright Family chini ya mwamba Macrav DJ, na kukaribisha tusonge mbele zaidi kuweza kupata burudani safi, story safi toka ndani ya nyumba. Haya, kitu yetu nazidi kusonga mbele zaidi, mengi tumeshaweza kuyapitia, lakini sasa tunasonga mbele katika sehemu yetu ya saba. Sambamba na mkali huyu wanamuita Current DJ, bila kumsahau King Nyamane, mmoja wa kale ambao anafanya vizuri ndani ya Super Bright Family. Kupata vitu vyetu zaidi na zaidi, kumbuka kuweza kutupigia namba ya simu ni 07 68007860, ama pia unaweza kupiga namba ya simu ni 0744 762102.
Now when you talk, I go know say this
Tunakumbushwa baadhi ya matukio tunaweza kuyapitia katika sehemu ya sita.
you should
Sasa tunasonga mbele katika sehemu ya saba.
Just come in and wait for her. When she comes back, you get.
Mwamba Maxi alipoweza kuingia katika nyumba Oscar, alikutana na mlinzi na mlinzi aliweza kumzuia. Ni moja ya advertise matukio tulisha kuyapitia katika sehemu ya sita.
You know the
Ili tuende sawa na stori yetu, basi tunakumbusha huko nyuma, alafu baada hapo tunasonga mbele.
I go let you inside. You are going to stay outside here.
Aya, sasa mimi nenda ndani, inabidi ukae hapa mpaka atakapoweza kurudi huyo madam unayesema kwamba ni dadako.
Back.
Just
Jamaa aliamua kuweza kuingia humo ndani.
make they do gra gra. Because they give uniform.
Basi sikiliza wewe.
Let me tell you.
Acha nikwambie kitu.
On top of very
Ukijaribu kugusa tu geti au kuta huu, utanitambua mimi ni nani. Kaa mbali huko
stay here until she come back.
mpaka atakapoweza kurudi. Muone kwanza. Nataka kuja kutongezea bajeti hapa mjini.
Come on, not
Kila nyumba ina namba.
stupid.
Puuzi kweli kweli wewe.
My sister, no they give you toothpaste.
Basi ni episode ya saba. Haya, tunazidi kusonga mbele. Leo ilikuwa ni siku njema, mtaalamu yuko hapa nasoma soma gazeti. Wakati huo Maxi alikuja kwa huyu mlinzi, alimpa kazi ya kufanya.
Man,
Are you done?
Yeah. How this your
Umemaliza? Sema ndio, nimemaliza.
What is this drama?
Shamaliza. Mimi nafanyaga kazi haraka haraka.
Nigga no.
Kitu iko vizuri, shamaliza kusafisha hiyo.
Eh? You see, I don't finish up.
So unaona eh? Nimemaliza.
You try.
Ambaye kweli umejaribu.
Once I get this job, I'll remember.
Umejifunza wapi hii kazi? Inaonekana uko vizuri sana.
Yeah, this
Sasa kweli ndo kazi zangu hizi. Huyu jamaa ongeage vizuri.
Na, you no get job.
Lugha yake imepinda kidogo.
To one hour.
Ambaye leo nataka nikwambie kitu kizuri jamaa wangu.
You see the roof for this?
Ambaye kwa nini usisafishe ama ndevu ndevu yako hayo? Eh?
You come dey give beer beer this place.
Eh.
I don't
Maana kwa sababu muonekano wako jinsi ulivyo, yani ni mzuri. Ukisafisha mandevu ndevu yako hayo, maana wewe ni mtu mzuri.
But you are like Ojukwu old.
Eh? Mzuri HD.
Oh, you want to ask me?
Ambaye ndo kitu ambacho nataka kuniambia. Eh? Ambaye ndo hivyo, nimejaribu kutafuta muda mzuri wa kukuambia, nikaona ni vyema zaidi nikwambie leo.
Call Lola this.
Muona uende toto kwa saruni ukachongo chongo vizuri.
Give everybody.
Muone?
If I begin to talk to Lola, I go they look me so himself, you know now, even in this city now. And
Mimi unaona nakaa hapa lakini napata muda wa kwenda kunyoa. So unaona napunguza punguza, natengeneza vindevu vizuri.
As a big
Lakini wewe sasa mandevu ndevu yamekaa kaa.
They go come.
Mtu mkubwa wewe bwana. Eh?
If I begin to talk to them, they could look at me with you.
Hebu niangalie mimi. Nimetengeneza tu ndevu tudogo tu.
They go
Tamapozi. Jamaa kamcheka.
I was actually
Ambaye subiri nikwambie. Kiukweli unachokisema ni sahihi, lakini huwezi nifundisha.
He goat.
Mimi ndo baba la baba.
For you to call me.
Mbona nihitaji unaita ego mimi eh?
Yeah, very, very fun.
Ambaye kiukweli kabisa.
No be funny.
Ambaye kiukweli nimefurahi, lakini pia nenda jaribu basi unyonyoe ama ndevu yako. Hata unapotoka basi uonekane kabisa bonge HD.
Don't give them beer beer.
Eh? Unyonyoe basi ama ndevu.
And some of us we go look like.
Sio kwamba mimi nakulazimisha, hapana, muonekano.
See, Aloy.
Ambaye sikiliza Aloy.
Tell you something.
Nataka nikwambie kitu. Unaona hizi ndevu? Hizi ndevu nimezigharamikia kwa muda mrefu.
If I had my
So leo, yani hizi ndevu zinanifanya niweze kuwa na furaha. Yani huu muonekano ambao niko hivi, Mwingine anauriria, hana ndevu za mashavuni, yani kutengeneza ile timba redi kwake ni shughuli.
So it's not possible with your
Kwa hiyo haiwezekani mimi kwenda kule kwenda kunyoa ndevu zangu hizi. Yaani hizi ndevu ndo zinawavutia watu wengi bwana.
Let me tell you, my guy.
Asikia kijana wangu, acha nikwambie kitu kama hicho.
If
Na usije ukakaa tena ukazungumzia swala la ndevu zangu. Umenielewa?
comfortable the person is.
Yeah. Maana hizi ndo zinanipa raha mimi, zinanifariji, zinanifanya nionekane HD. Ndevu hizi. Waeri.
I mean this to that job.
Ina maana huyu mtu ni watu ambao hawana kazi wanakuja kukaa mjini mjini hapa ni shughuli.
They see the visit every 2 days with this that pay me.
Haya. Yametoka huko amekuja hapo kukaa mjini tu. Ajishughulisha hata kutafuta kazi. Watakuwa wanakoswa na kazi kwa sababu ya mindevu ndevu imekaa ovyo ovyo.
Accept me.
Basi aliendelea kusoma gazeti lake hilo.
Max, I know how much you've looked forward to getting this job.
Haya, basi leo Max alikuwa akizungumza na dada yake. Dada yake anamwambia najua ni kiasi gani umetafuta kazi kwa muda mrefu basi na mafanikio.
I get that job.
Ambaye nimeshindwa kupata kazi. Nimezunguka kila mahali nimeshindwa kupata kazi. Nimepoteza kila kitu. Pesa nimepoteza.
I hope they refund.
Nimezunguka katika wizara mbalimbali lakini sijafanikiwa kupata kazi.
Money is gone.
Pesa nazo zimepotea.
I'm so sad right now. Just to make sure I get that job. But
Unafikiri kwamba mimi nitapata wapi nani kazi?
Okay, just cheer up. You know what?
Unajua nini?
Some money tomorrow.
Kesho nitakupatia pesa.
As a man to pursue
Basi nitakupatia pesa zitakusaidia kuzunguka zunguka kwa ajili ya kutafuta kazi.
better.
Muombe Mungu, Mungu atakubariki kupitia maombi yako na pia kazi utaipata.
Let me finish what I'm doing in the kitchen. I'll get you something.
Haya, basi ngoja nikamalizie upishi huko jikoni. Wakati huo watoto wanarejea kutoka shuleni. Wamechoka kweli. Wametafutiwa shule ili ya kujifunza mambo mbalimbali. Oh, watoto.
Afternoon, darling. How are you?
Watoto wamechoka.
It's like this.
Mom, I was in first grade and I got demoted.
Sasa Michelle analalamika kweli kweli.
I got
Yaani mwalimu aliweza kutafutiwa, yaani mwalimu huyu haiko vizuri.
Oh, sweetie, that's...
Lakini Annabelle anasema mama, nimepata rafiki anaitwa Anna.
Listen. And this is for...
Basi vizuri.
Okay?
Jamani, jaribuni kukaa vizuri na mwalimu wenu, sawa eh?
This term.
Wakati mwingine mjifunze.
demotion. Mom
Ambia lakini hapana, mwalimu mwenyewe anapigaga makelele tu, hata tumuelewi.
is so unfriendly. Grossly unfriendly and lacks a touch.
Tuchanganya kweli kweli, anapiga makelele tu, hata tumuelewi.
On.
Nyie watoto, hebu tulieni bwana.
Your teachers.
Yule ni mwalimu wenu, inabidi mmuelewe kila anachoweza kuwafundisha, maana ni mwalimu tuweza kumtafuta kwa ajili ya kuwafundisha nyinyi, sawa eh?
And guess what? Daddy is happy you've started school.
Baba amefurahi aliposikia kwamba mmeenda shule. Mmeelewa eh?
Just go upstairs, freshen up, come down for lunch, and then we'll do your homework.
Hasa inabidi mwende kule, badilisha hata nguo, niwaandalie chakula mpate kula lunch hiyo.
Okay, but
Basi watoto ilibidi wakabadilishe nguo ili waweze kupata lunch. Basi leo ni siku ile za kufuata. Mtaalamu yuko mtaani anatafuta kazi huyo.
Stop, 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 Max!
Max, kuna binti mmoja huyo anamuita Jane. Amekutana na Max muda mrefu eti.
Long time!
Have you been?
Asema ni kweli, ulikuwa wapi?
But here I am.
What about your parents?
Asema ni mambo ya maisha tu. Vipi kuhusiana na wazazi wako?
Oh, my mom moved to Kenya because
Asema mamangu alielekea kule Kenya kwa sababu ya masuala ya kazi.
What are you now doing back?
Kwa hiyo unafanya nini hapa?
My friend invited.
Ambaye marafiki zangu walinikaribisha, kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukutana na marafiki zangu.
So if not for the wedding, I wouldn't have seen you.
No, I think God planned for us to meet. And you...
Asema nafikiri ni muda mrefu sana, mipango ya Mungu mwisho tumekuja kuonana.
Uh-huh.
But I couldn't get a job, so...
Ambaye mimi nimetoka kule Abuja, nimekuja Lagos kutafuta kazi kwa sababu kazi imekuwa ni ngumu sana.
Sure, you'll get it.
I've missed you.
Hey, kweli nimekumisi sana.
I'm in a hurry. You see, I've kept the
Ah, basi mimi nawahi, niko na huyu bodaboda huyu.
Your number so that
Basi nisaidie namba yako ya simu, tutakuwa tunawasiliana maana ni kitambo sana.
+254.
Basi alimtajia namba yake ya simu, atawasiliana baadaye.
Okay.
Okay, thank you.
Asante.
Bye. It was nice meeting you.
All right.
Vizuri nimekuona.
Bye.
Okay.
Bye. Don't forget to call.
Basi usije sahau nipigie simu eh. Mabinti wa mjini hao. Yuri. Basi wakati huo jamaa yuko hapa na chati. Leo Annabel alikuja kwa Uncle Max.
Max, what's so funny?
Uncle Max, mbona wakati wote tu na simu?
Now I'm messaging an old friend that
Ambia anajaribu kuchati na rafiki yangu wa zamani sana.
I mean, it's been long we connected. So, what can I do for you?
Mark, can you help me?
Ambaye mimi nimekuja hapa kuna kitu natakiwa uweze kunifundisha, yani uniandikie namba.
Really draw.
Oh, nataka nikuandikie namba.
Papa.
Nimezisahau. Niandikie namba. Alphabet, numerali.
I go. Anything I draw, you take.
Basi haina shida. Nataka muandikie zile numerali pamoja na alphabet. Kati baba yako huku yuko kwenye zoezi, mbeba nondo hiyo. Ah yes, sasa huyu ni Aroi.
This no dey come out now.
Ah, naona kama uvimbe unaanza kuja kuja. Mkono utakuwa mzito muda si mrefu. Kumbe wanaovimbishaga mikono, kumbe kazi rahisi tu.
I go give my
Hasa anavyoibeba ni kimandazi. Kipindi anafanya yote, mara watoto wawili wakawa wamefika pale, Cray pamoja na Michelle.
Hey, my pikins. How are you?
Bali zenu.
Wait, you mean the
Mnamaanisha kwamba mmekuja hapa kufanya nini? Eh?
What did that
Kupata hewa fresh au?
Pikins means?
Mimi niko hapa napatapata mazoezi, sitakiwi nipate stress za aina zote.
Mister, can you
Ambia mister, usije kaletea habari zako za kipuuzi hapa.
And that kid says is invisible at the moment.
Hey, it didn't sound like a Nokia.
Esi. Nasema sema nini sasa?
Understand all this thing we want.
Nashinda kuelewa nyinyi watu mlioweza kutoka Marekani.
It coagulate it so that
Na sielewi kabisa eti.
very, very don't do too much. Una Igbo. No, na speak.
Mnaongeongea sana, mnaongeongea sana, mnamaanisha nini eh?
How are we gonna explain to him? I told you this was
Yaani nishakwambia kwamba huyu jamaa akili yake haijakaa vizuri. Sasa huyu ndo tunakuja kucheza naye huyu.
Use rope in.
Ambaye sasa sikiliza, tutatumia hii bobbing. Umenielewa? Kamata hapo.
I hold the other.
Kibabe babe. Maana ikagua kagua sasa wewe, acha kukagua.
Why you putting Okay.
Ah, ya kuzungusha unarukaruka eh?
No. Okay.
Babako hata hajui.
Wait.
Akili imepinda.
Is it like this?
Ah, tunarusha mbele au nyuma maana hata sielewi. Maana maliza mapozi huyu.
Wait. Jangolova Okurumoto. You don't remember me this thing? This like
Jamani mwana zoba.
why they come put iron inside?
Ah, jamani mmepata wapi kitu kama hichi? Acha tuzungushe bwana.
Okurumoto.
Basi tukirudi upande wa pili kwa mwanamama anamuita Chikwesi, anazungumza leo na mume wake Oscar.
Doing great. Yes, Maxwell came eventually. He's fine as well.
Anampa taarifa za kutembelea kwa ndugu yake.
Hunting. You know how difficult it is.
Asa unajua ni kiasi gani yani kazi zilivyokuwa ngumu. Yani kazi imekuwa ni ngumu sana.
God.
Cha msingi ni kumtumaini Mungu. Na Mungu ndo kila kitu.
No. Stop.
Hapana, hebu ache bwana.
All right. Honey, how are you doing?
Unaendeleaje?
Are you coming back?
Unarudi lini? Mara simu.
Hello, baby.
Hello baby.
You have to call me back.
Nitakupigia baadaye.
Of the teachers is calling. I think it's
Mwalimu wa watoto hawa amenipigia. Ngoja niongee naye kwanza, tutawasiliana baadaye.
All right, I love you.
Okay, nakupenda sana. Alikuwa amepigia simu na mwalimu wale watoto.
Hello. How you doing? Good. What?
Nini?
Michelle?
Michelle?
Raise a hand and slap your
Sasa mama akapewa taarifa, Michelle amefanya fujo huko shuleni.
I could
Tena amemzingua mwalimu ile mbaya.
America. How many times do I have
Ambia hapa sio Marekani, hapa ni Nigeria.
to apologize to her?
Inabidi ukamwombe msamaha. Ambia hapana.
She just disobeyed Mom.
Lakini yule mkubwa hapa hakuna, anazingua.
Hey, Mom, but she
Nimemwoshea.
don't support this either. But we all have rights. We're not in the military. She flogged him because he's stubborn, and I am.
Sasa Nabeli anakandamiza. Ambia Michelle,
Will apologize to your
inabidi kamwombe msamaha mwalimu wenu.
seen you.
Some leo, yule ni mwalimu ambaye anawafundisha vitu vizuri, mpata kujitambua. Ondokeni hapo. Haya. Ashindwa kuelewa watoto ni aje.
Mitch, who are you calling? I'm trying to reach.
Unampigia nani?
Kick that teacher's ass for me.
Ase, nataka nimpigie hata baba simu. Maana huyu mwalimu sio.
Since
Sio anampigia simu, sijui namba ametoa wapi. Maana ni game.
Never gonna come. Plus, he's far away. I don't care. He has to come back. I can't be in.
Na nisitojali, atarudi tu. Atakapoweza kurudi nitamwambia baba. Maana huyu mwalimu tuweza kupewa. Afai.
No. Let go of the.
Ambia basi inabidi uende tu kamwombe msamaha aishi. Kwani tatizo liko wapi? Mwombe tu msamaha aishi.
I just.
Ambia sikiliza bwana.
Since their brothers are
Lakini kwa sababu tu heshima ya mama nitafanya hivyo.
Mom. Okay.
Poa basi, tulia. Sema hapana, usije ukanituliza bwana. Haya, basi wakati wa nyakati za usiku leo Max hajarudi toka alipoweza kutoka mpaka muda huu bado hajarudi.
Aloy.
Aloy mlinzi amesinzia.
My name is Chikwesi.
Mimi ni Chikwesi.
I know your name.
Anafahamu jina lako lakini kwa sasa siwezi nikakuita jina lako, nitakuita madam.
Now Maka they call you the name.
Is Maxwell back?
Max amerudi?
See, he never come.
Ambia bado hajarudi.
The left button, he never.
Toka aondoke mpaka muda huu hajarudi.
And you know how they sleep.
Sasa unajua huyu mtu yani anashinda kumuelewa mpaka sasa hivi. Yaani usiku wote huu bado hajarudi nyumbani.
7 p.m. And you're supposed to be the security.
Ni saa 7 sasa.
You know how we started this thing now. You know the easy.
I know. That's why I'm not being harsh.
Unajua kwamba mtaalamu naye usingizi unampitia. Kwa hiyo wakati mwingine hajui kinachoweza kuendelea. Basi sikiliza, hutaki kulala.
This thing don't
Basi sijui kwamba atakuja muda gani, maana sielewi tu kwamba ni muda gani ambao atakuja.
You know how important metabolism dey.
Na sijui kwamba ni kitu gani cha muhimu ambacho kimemfanya leo achelewe nyumbani.
Returns, okay?
Ambe sikiliza, hebu jaribu kuwa macho mpaka atakaporudi, sawa eh?
I go.
Ambia basi sawa, lakini watu wengine wanasumbua.
If we
Mida ya watu wengine kupumzika, wenyewe ndo wanajifanya kwamba wanajua sana kuhangaikia maisha eh? Anazunguka huko mtaani, watu wengine tunapata shida. Kulala getini nafikiri mchezo.
Everybody sleep.
Chami bwana nilale bwana. Jamaa aliendelea kuchapa hapo usingizi taratibu. Kazi ya ugetimani ni shughuli. Haijulikani kwamba alifika saa ngapi, lakini asubuhi na mapema leo dada alipoweza kuamka alimkuta mdogo wake tayari ameshaweza kufika pale Max, lakini amekunja uso.
Maxwell.
Max.
I'm not comfortable the way you come back.
Even the gate.
Asema nini kicheza kufanya mpaka umechelewa kurudi?
You know what I'm seeking?
Ambia babu, nani dada unafahamu?
I had to hang out with the employers at night.
Mimi nachoka. Kila siku unaniambia maombi maombi, nachoka.
You'll be discussing with them at night.
Ambia ni majadilio gani ambayo mlikuwa mnajadiliana usiku wote huo?
Seek help.
Ambia tambua dada ni kazi, kazi, kubembeleza kazi.
Where you're going about this, you're
Sasa usiku wote, usiku kucha unabembeleza kazi na kina nani ambao ulikuwa ukiongea nao hao?
a bit more patience. You will land a good job in no time.
I pray.
Utapata kazi nzuri wakati ukifika.
Pray, because I'm getting really frustrated.
You will just end up giving yourself hypertension. I've told you before, you cannot do this alone. Allow God to fix things for you. Well,
Basi wakati huo dada aliendelea kumbembeleza sana.
Mama is sick.
Mama mgonjwa.
I'll go to the village immediately.
No.
Inabidi nielekee kijijini. Asema hapana.
I'm not sure of seeing her before I travel by December. I'll go and know how she's doing.
Asema nahitaji niende kule mimi mwenyewe, wewe utaendelea kuwekwa hapa. Maana takiweza kuendelea kutafuta kazi kipindi chote hicho. Mimi nitakiwa nielekee kule. Asema lakini
We'll take care of them.
wewe inabidi ukae hapa pamoja na watoto.
You can cook, so I'm not scared.
Unaweza kupika, unaweza kuwapika chakula. Unafikiri nani atakaweza kuwapika chakula watoto?
Maxwell, care of those kids.
Maxwell. Hebu jaribu kuwa makini sana watoto. Waangalie hao watoto. Maana ndo kila kitu.
You leave them with me. Those
Amebu ondoka, ondoka, ondoka niache. Basi wakati dada akawa amepanga safari ya kuelekea kijijini maana mama ni mgonjwa. Max abaki hapa pamoja na watoto.
I just got a call. My mom is sick. I need to go see her.
Mom is gone very old.
No, honey.
Basi alikuja kuwaletea taarifa watoto.
Shane, can we come with you?
Yuko wapi? Hospitali gani? Sasa Claire anasema mimi naichukia hospitali, nachukia sana kwenda kukutana na madokta na manesi.
She's in the...
Ambia hapana, sio hospitali, ni kule kijijini.
Are you traveling?
Unasafiri? Ndio.
Oh, not again.
Hapana, hapana. Na wewe usafiri?
Dad has traveled.
Baba amesafiri, na wewe tena usafiri?
Mom, can I follow you? I'll see the markets in the village.
Sweetheart.
Inabidi na sisi tukufuate bwana.
Big mother.
Ambia hapana. Mama yangu ni mgonjwa sana, yuko kule kijijini.
Max.
No, he'll be here to take care.
Ambia mtabaki hapa na Uncle Max.
Stay.
Not for too long.
Sitochelewa sana. Tabaki, yani nitawahi kurudi.
Just going for 3 days.
Mmeelewa? Ni siku tatu tu, siku tatu.
I don't know why you girls are.
Amba jamani, mna wasiwasi gani nyinyi watoto? Eh?
You, I'm here for you.
Mimi niko hapa kwa ajili yenu.
See you.
Tulia, tafanya kile mnachokitaka. Mimi ndo Uncle Max bwana.
Your mom.
Mwacheni mama yenu, siku ya kwanza atakaa kule, ya pili atakaa kule, ya tatu, yana atakuja. Hata kikaa mwezi mzima, sisi tunafanya mambo kama kawaida.
See, Bolognese, the best can cook offer.
Muone? Tawapikia chakula kizuri kitamu.
Yes, yes.
Mbona unajua kupika? Sema ndio najua kupika. Kuna vyakula vingine hata hamjawahi kuvilaga. Yaani nitavipika tu, msijali.
You were.
Basi moja kwa moja ilikuwa ni siku ambayo tayari mwanamama Chikwe Siri anahitaji kuondoka.
Chikwe,
Chikwe,
Call madam, the taxi man don't come.
Nimeshaweza kuandaa kila kitu.
Come, madam.
Mwite madam, nimeshaweza kuandaa kila kitu kwa ajili ya safari.
Changing face. I don't know why every time you dey change face.
Jamaa anapataga mawazo sana Chikwe Siri anapoondokaga hapa.
Take now, you will take.
Shika basi, unabunga bunga nini? Haya, mwanamama anaelekea kijijini huko. Anawaaga watoto wake. Tawamisi sana watoto wangu.
You be a good girl. Take care of your sisters. All right?
Haya. Michelle, uangalie sana wadogo wako. Wadogo zake hao. Toto ana akili mingi, acha wewe. Basi alimwaga mama yao ndo hivyo.
So unfair and wicked of Mom to have left us. Mom is not wicked. If she's not, why would she have?
Sasa walianza kujadiliana. Mama naye amewacha, baba naye aliwaacha, mbaki wenyewe kama wenyewe.
Have To be angry with her. Now we're stuck here with Uncle Max, who is not always around.
Mimi nachukia kabisa. Yaani yeye ameamua kuondoka na kutuachia Uncle Max, mimi nachukia, sijaridhika.
Send us in.
Ambaye inabidi ulizike kwa sababu umeenda kwa mgonjwa. Vunga.
Don't you should not go out there. It's not safe. Look, if you want to stay,
Ambaye tunahitaji kuweza kutoka hata nje tukapigwa hata tukapata hata hewa fresh.
I'm
Anabeli anasema huko nje si salama sana, tuweze tukaelekea nje.
going to tell Dad when he Whatever.
Umeelewa? Mimi yani mkienda nje nitakuja kuwasema watakapoweza kurudi wazazi wetu. Clay pamoja na Michelle walipanga ratiba kutoka nje.
Light night, holy night.
Babako yuko huko anamwagilia bustani, anaimbaimba nyimbo hizo.
All the night.
Watoto wamepanga mtoko. Amefunga.
Hey, nigga, you wanna go out?
Hey nigga, tunataka kutoka nje. Unamtaga nigga huyu.
When you talk now, highly prohibited in this house.
Ambaye mnazungumza nini nyinyi? Yaani mmerudia tena mnataka kuweza kutoka nyinyi nyumba? Ha?
I will advise you. Just
Nataka niwashauri tu kitu kimoja. Mkijaribu kuweza kupeleka kwa watoto zenu pale kwenye bed, yani kwenye geti, mtapata shida.
Now,
Tunataka kutoka nje bwana.
See,
Sisi sio wafungwa. Sema sikilizeni. Nitawacharaza viganja sasa hivi.
if you play,
Hiki ganja yangu ngumu eti. Ikiwatandika hiki ganja hii, yani mtapoteza direction sasa hivi.
I lose my job for now.
Tako nipotezea kazi zangu.
hurry up and
Ambaye sikiliza, kabla hatujachukia, naomba utufungulie geti tutoke.
behind bars for the rest of your life.
Call Emeka if you like, call Anthony. All these people where you don't call, I don't know them. You understand me? I don't know them.
Hajajua sababu ya watoto wanataka kutoka nje kwa sababu gani. Hawana marafiki, hawaujui mji, mwende nje kufanya nini?
Me? Me, I lawyer.
Anambia wewe utakuwa umepoteza akili wewe. Yaani wewe hauna hata moja.
Me.
Let us out of here. You That's urban, and you don't want Annabelle.
Kwa nini unatuzuia? Anaonekana huyu ni yatima huyu. Anabembeleza kazi huyu.
I'll get back.
Puzi. Ampiga piga vibuti pale wakaondoka. Watoto laana.
Even not for one thing, eh? What I go do?
Hey.
Tara, Tara.
Haujua mimi na asili eti.
What I go do now? No, no go like am. Expired product now.
Ara, nataka kunipotezea kazi zangu.
Say.
Ala. Maisha yalivyo ya shida hivi, niende shambani tena. Nimezoea kufungua geti na kumwagilia maua. Leo tena niende shambani kalime.
Random properties on the road. They
Sio kaniletea matatizo bwana. Lazima tubembeleze kibarua.
no, you don't.
Watoto hao.
Not connected
Ha, ilikuwa ni sehemu ya 7, hatimaye katika sehemu ya 8 advertise ya matukio tena kukutana nayo mbele ya safari.
in this. Max is doing. I'm so disappointed at Uncle
Anasema kiukweli mimi sikubaliani na Uncle Max alichokifanya.
English.
Amemtoa wapi huyu mwanamke?
I brought a stranger to the house simply because it's.
Hawezi kuendelea kukaa katika hii nyumba.
Hi, beautiful kids.
Jamani watoto wazuri, habari yenu?
How dare you barge
Ambia kiasi gani umeamua kutuchukiza kuingia kwenye chumba chetu? Toa uchafu kwenye chumba chetu.
Be your friends. I mean,
Lee, advise you to go.
Nimekuja hapa kama rafiki. Hakuna ushauri, ni kwamba toka, yani rudi ulikotoka.
I'm sorry.
Umepoteza maboya.
Use the fucking door. We don't need you.
Puuzi mkubwa, toka hapa.
Get the hell out of here!
Toka hapa, tukutaki.
Is the door.
Mlango ndo hapo uliopitia ndo utoke huo. Haya. Basi ni habari safi kutoka Super Bullet Family. Hatimaye katika sehemu ya 7 tuna la ziada. Tunaunganisha na sehemu ya 8. Katika mashine safi kitu nakiita My Kids and I. Hii ni habari safi kutoka Super Bullet Family. Mimi na wanangu. Haya, endelea kuchapa mwendo kwenda mbele zaidi na Super Bright Family. Karibu hapo katika sehemu ya 8. Hii hapa tunaunganisha moja kwa moja katika sehemu ya 8.